Baba Askofu Chedieli Sendoro na waheshimiwa sana maaskofu wote, marafiki zangu wote, Baba Malasusa tunafahamiana kwa miaka mingi, Baba Bagonza, Baba rafiki yangu, ndugu yangu wa dayosisi ya pale Pare, nina na wachungaji wote, naibu askofu, wapendwa wachungaji wote, wainjilisti, makatibu wakuu, wanakwaya wageni kutoka sehemu mbalimbali, Pwani, Karagwe, na ninyi taifa lote la Mwenyezi Mungu. Ninasimama mbele yenu kwa moyo wa shukrani kubwa, nikimshukuru Mungu sawa sawa, kwa sababu mlipozinduliwa kuwa dayosisi mimi sikuweza kuhudhuria, na baadaye Baba Askofu pia alinialika kwa jambo jingine, sikuweza kuja kuhudhuria, na leo ni mara ya tatu ninaalikwa. Kwa hivyo nisingeweza kuja, kwa kweli ningejisikia mnyonge sana, lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia, na licha kwamba kuna sura ya 4 aya ya 13 mstari wa 13 kwa ninyi mnavyosema, neno linasema kwamba tazama, nayaweza yote, naweza kufanya yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Na hii ilitokea hivi kwamba nilipokuwa mimi Mwaga nimefanywa kuwa askofu wa jimbo la Same kwa wanasame, ilikuwa ni mahangaiko. Naamini ni kila mmoja tunapofanywa kuwa viongozi unakuwa na mahangaiko makubwa mpaka siku ile ifike. Kwa hiyo nikaenda kwa mshauri nikamuuliza, hivi niambie nitafanyaje katika milima ile ya Vasu? Nitafanyaje mimi Mwaga? Kwa hivi akaniambia, amini katika neno. Amini katika neno kwamba yote unayaweza, lakini katika yeye aliyekutuma, yeye aliyekuinua atakufanya uweze kufanya yote. Na kwa kweli neno hilo nimekuwa natembea nalo katika kuhudumia ndugu zangu, watu tunasema dayosisi ya Same, lakini ni Same na Mwanga kwa kweli kwa sisi wa Katoliki. Kwa hivyo nimechapa kazi mbele kwa mbele katika ile dhana ya umoja na tumefika mbali. Nina miaka 13 katika milima hii ya Upareni, na nikiangalia nyuma naona lile neno la ushauri alonipa mshauri wangu ilikuwa ni sahihi kabisa, kwamba kila kitu kinawezekana, lakini katika yeye aliyekutuma, sio kwa jina lako, sio kwa jina langu mimi, katika yeye. Sasa miaka 6 imepita, mwenye macho haambiwi atazame. Kwa dayosisi yenu ni miaka 6. Hongereni sana sana wana Mwanga. Hongera Baba Askofu Sendoro, hongereni na viongozi wote kwa pamoja. Hongereni kwa kazi hii kubwa ambayo mmeifanya kwa miaka 6. Mwenye macho haambiwi aone, kwa sababu mimi napita njia hii mara nyingi tu, napita nazunguka na huku nafahamu, ninaona vitu vinavyoota. Utadhani ni, lakini ni kazi ya wanadamu, ni jasho lenu ambalo limebarikiwa na yeye aliyewawezesha. Kwa hivi tulipokuwa kule nikaona ofisi kubwa sana, utadhani ni ya mamlaka ya serikali hivi, kumbe ni ya kwenu watu wa kanisa. Unavyoona vyote ambavyo vimefanyika hapa, hostel na nini na vyote tu, bookshop. Kwa kweli mimi sijawahi kuingia, Lakini naviona vikiota. Hivi napenda kuwapa heshima kubwa. Heshima kubwa kwa kazi kubwa iliyofanyika kwa mikono ya binadamu, lakini kwa imani ya Mungu mkafanya haya yote. Sasa baada ya kusema hayo, nikijua nitasaidiwa mimi na wenzangu, nimekuja na wenzangu watatu, tuko na dereva wanne, tumekuja wanne hapa. Ninaomba wasimame, hata njoni tu, maana baada ya mimi kumaliza tunaondoka. Njoni kutoka Same wa Katoliki. Sasa hawa nimekuja nao tu kama ili nao wajifunze. Nilikuwa nakuja, najua nakuja kujifunza. Kwa hivyo nimekuja nao ili wajifunze namna ya kukaa vizuri na watu. Hawa ni watu wa Mungu, masista. Hawa wanaitwa masista, Sister Margaret na Sister Dativa, na huyu ni frateri, bado kidogo atakuwa padre. Bado kama atakuwa shemasi, kwa kweli sio padre, atakuwa shemasi bado kama miezi 6 hivi, Mungu akijalia. Basi huyu anaitwa Frateri Singo. Sasa nimekuja nao ili sisi tutoe kama mchango ketu kadogo kama uchokozi, na ninyi mtupatie baadaye. Hicho kitu hatuna, tunatoa tu ahadi. Ahadi. Au tungeweza kutoa robo, lakini haina sababu, hata hiyo kitu kizima tuweke kwenye akaunti yenu. Basi sisi tumefikiria kwamba tunaenda kwa wenzetu, tukaona tuje na shilingi au tuje na ahadi ya shilingi 1,500,000. Tukijua kwamba tunasia mbegu. Tunasia mbegu, na si vema kwa kweli ukachukua maji kwenye kikombe au bilauri ukaenda kumwaga baharini. Sio vyema kabisa. Kwa hivyo mimi naomba Baba uniruhusu nimwage hicho maji kwenye kikombe kwenye bahari yako, ili baadaye bahari ije kwetu. Baada ya kusema hayo, niseme pia kwamba kwa kweli Baba Msendo tumealikana, nishamwalika pia kwenye sinodi yangu ya jimbo, na alikuja na aliongea vizuri sana, akainua mioyo ya watu. Alituinua. Kwa hivyo kama ulivyotuinua Baba Askofu, endelea kuinua watu wako, halafu na wengine wengi waje watuinue. Kutoka huko. Nimalizie basi kwa kusema asanteni sana, Mungu awabariki. Endeleeni ninyi wachungaji ambao watarajiwa, niendeleeni tu, sala zetu zipo na ninyi, na tutakutana katika shamba la Bwana, katika kazi, tukichapa Bwana. Kwa hiyo asante sana Baba Askofu, na ubarikiwe sana.
Mpendwa, tafadhali labda msubiri kidogo hapo hapo. Sister, tafadhali msubiri tu kidogo hapo hapo. Mpendwa Baba Askofu Rogart Kimaryo, nakushukuru sana kwa salamu zako, lakini pia na kwa zawadi hiyo kubwa ambayo si tayari tunahesabu mmetupatia, tunaipokea kwa shukrani sana. Na tumeshukuru sana katika maneno yako, umesema maneno yanayofanana kabisa na maneno aliyoyazungumza Baba Mtakatifu alipohudhuria ibada ya kuelekea maadhimisho ya miaka 500 ya matengenezo ya kanisa kule Lund, ambapo alisema maneno hayo hayo ya ushirikiano, umoja na kupeana nafasi ya kujifunza kila mmoja na mwingine. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya salamu hizo, na ninaamini tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kujifunza Kutoka kila upande. Na umetaja habari za kumwaga maji ya kikombe kwenye bahari. Hata bahari kuna wakati maji yanasogea yanaondoka, kwa hiyo yanahitaji hata kile kikombe. Kwa hiyo tunawashukuru sana kweli, kwetu tunaona mmetuheshimu sana, kwa kuwa najua jinsi ambavyo umebanwa na muda na safari, lakini bado ukawa pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Asante.